Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, tarehe 27 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kuletea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii ya Ijumaa. Vipi habari za mchoko, habari za Christmas, habari za Boxing Day, mpenzi mtazamaji. Na imani mambo yalikwenda vizuri kabisa mpenzi mtazamaji, lakini kwangu mambo yako mazuri kutokana na vijihoma vya hapa na pale mpenzi mtazamaji, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na maisha yanaendelea kama kawaida mpenzi mtazamaji. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya habari sasa vya magazeti haya hapa moja kwa moja. Leo tuanze kimichezo michezo. Tuanze na gazeti ili hapa la Ijumaa weekend. Ijumaa tu wenyewe nakwambia katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Aliteta ambakisha kundini Eljungbeg. Majina haya ya Kibelgiji magumu sana. Anakwambia kikosi hali zaidi katika ligi namba 1. Anakwambia De Jong De Ligt atakuja tu Barcelona. Umeona ukurasa wake wa mbele wanakwambia Sven Simba mbona bado sana. Anakwambia autaka mziki wa Al Ahly pamoja na Mazembe. Umeona anakwambia maneno tulifuata huyu ni maneno anakwambia tulifuata Meko tukiwa na hirizi. Pia anakwambia Chibu Babalao alihamishia Yanga Sport Club Sokoine. Pia anakwambia Aussems sasa kuiburuza Simba FIFA. Umeona katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakwambia Ken anakwambia achomoa Dele apiga la ushindi. Pia hapo anakwambia hapa wamebugi. Wamebugi nini tena? Wanakwambia Man City alibaki kidogo tu. Man City ilibaki kidogo tu wambebe Messi. Unaona? Haya, tuachane na magazeti sasa michezo. Haya hapa pamoja na burudani, twende katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakwambia wasiounganisha umeme wa 27,000 kukiona. Pia nakwambia utata wagubika kifo cha mkurugenzi wa shule za Zamzam. Wanakwambia ripoti maalum mabinti wa Tanzania walivyozamia ukahaba huko nchini India. Wanakwambia fomu za maadili kujazwa kupitia mitandao. Pia hapa nakwambia TTB kuongeza maradufu watalii mwaka ujao. Anakwambia Azam yamewakuta kwa Coastal Union. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia TMK wanaume family yarudi. Anakwambia Azam yamewakuta kwa Coastal Union. Pia anakwambia kocha Simba ataka mabao mengi zaidi. Pia hapo anakwambia Yanga Prison kitawaka huko Samora. Katika gazeti la Mwananchi hili hapo anakwambia mwaka 2019 ulivyotingisha sekta ya korosho Tanzania. Anakwambia mahubiri ya Ijumaa. Anakwambia kwa nini kuna mjadala mahakama ya kadhi. Pia hapo anakwambia Shehe apotea siku 4, maiti yake ya kutwa ofisini. Anakwambia jinsi wafanyabiashara wanavyokwepa kodi. Anakwambia mwimbaji nyimbo za Injili adaiwa kumuua mkewe kwa shoka. Umeona? Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Mbelgiji Simba akunjua makucha mapema. Pia anakuambia uwanja Sokoine Mbeya gumzo kila kona. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia hakuna nchi inayoendelea bila vijana. Huyo ni RC anakuambia Yanga Prison vita kupiganiwa Samora. Anakuambia Mtanzania hili hapa kwamba utata kifo mmiliki wa shule. Anakuambia mwili wa kuto mtupu ofisini kwake, polisi wafunguka. Anakuambia Askofu Nkwande alia utoaji wa mimba. Haya, anakuambia mwenye mfanyakazi wa New Habari 2006 LT Limited afariki dunia. Katika gazeti la Mtanzania ili hapo anakuambia Messi Erika atuma salamu kwa Bongo. Anakuambia Yanga Prison vita kupiganiwa Samora. Hapo tena anakuambia kocha Simba awatia pressure wachezaji. Gazeti La Nipashe mpenzi mtazamaji, wanakuambia mwimbaji Injili asakwa kwa mauaji ya kumua tuhuma za kumua mkewe. Wanakuambia ripoti maalum, hivi ndivyo ilivyorushwa ngono wasomi vyuo vikuu. Pia anakuambia hapa askofu ataka tume huru uchaguzi, watu kama 40,000 kuajiliwa serikali Februari. Wanakuambia mishahara watumishi 6,000 kupanda mwezi ujao. Kurasa wa pili inapatikana vizuri hiyo hapo habari. Wanakuambia Simba Sport Club ya panga sabu ligi kuu. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kanyaga kanyaga ya Mondi yageuza Sokoine shamba. Anakuambia Rayvanny koleza moto Prison pamoja na Yanga sasa kupigwa Samora jijini Iringa. Anakuambia Simba ya panga sabu ligi kuu hiyo. Gazeti la Majira hili hapa wanakuambia shule yakabiliwa na uhaba wa vyoo miaka 33 sasa. Anakuambia Kiboe majangili ya kisasa, mitandao iache serikali ya Magufuli ifanye kazi, waomba kujengewa daraja baada ya mama na mtoto kufa maji. Anakuambia jiji la Dodoma la pongezwa kwa utekelezaji miradi ya kimikakati. Pia anakuambia patashika uchaguzi mkuu 2020 yaanza, vyama vya upinzani vyaanza kujipanga, Chadema viongozi wake hakuna kukaa ofisini, Zitto atinga mtaani kusaka sera, kafu yaja kivingine. Pia anakuambia ukata wa fedha wasababisha Krismasi kupooza huko Muheza. Wanakuambia mvua ya ua watatu Serengeti. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Yanga Tanzania Prison leo Samora huko Iringa. Anakuambia TPLB ya ufungia uwanja wa Sokoine. Wanakuambia hapa watakaoachwa Simba kujulikana baada ya Kariakoo Derby. Umeona? Twende moja kwa moja sasa katika gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru anakuambia bibi aliyekuwa kipofu kwa miaka 20 aona sasa. Wanakuambia wanaume wanyonya maziwa ya mama kukata pombe. Wanakuambia tena mamilioni ya wakulima yatoweka. Anakuambia watoto kama 400 hivi mkoa wa Iringa wafanyiwa ukatili wa kijinsia. Diamond airisha mechi ya Yanga kutokana na kujaza kwa uwanja wa Samora na kufanya uwanja kufungiwa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mona Lisa awasa wasanii wenzake, anakuambia Diamond airisha mechi ya Yanga. Anakuambia tena Mbelgiji Simba furaha ni kibao kilichoiua Lipuli FC dhidi ya Simba hiki hapa. Mpenzi mtazamaji, twende na gazeti sasa hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia RC ataka 2020 uwe mwaka wa watoto. Anakuambia milioni 1.2 waugua kisukari nchini, tukutane Samora Iringa. Umeona, wanakuambia Kinana Makamba Membe waitesa CCM. Anakuambia barua zao za mashtaka za kwama, vigogo wastafu waingilia kati. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta vizuri hiyo habari. Wanakuambia Mnyika atuliza upepo mbaya Chadema, hospitali ya Iloganzila yaibua utata. Ukurasa wa 5 inapatikana vizuri hiyo habari. Ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima, kama unavyomuona hapo Harmonize, wanakuambia ukurasa wa 21 habari yake unaikuta. Wanakuambia tukutane Samora, Sokoine wafungiwa Prison Yanga vitani Iringa leo. Wanakuambia Simba ya Jimwamba Fai Tanzania bingwa bichi soka Copa da 2019. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti yote ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Friday, Ijumaa njema kabisa ya tarehe 27 mwezi huu wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze tu hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea magazeti ya asubuhi na mapema kabisa 12:30. Magazeti haya hapa yanakuwa hewani kabisa, na unakuwa unasoma magazeti haya hapo unayapata vizuri, basi na unaendelea na pilika zako kama kawaida asubuhi na mapema kabisa. Nikutakie siku njema na nikutakie mwaka mpya mpenzi mtazamaji. Asante sana na siku njema.